Hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Hawa ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakijiandaa kuelekea uwanja wa Taifa, ambapo hii leo wamejiandaa kucheza na mchezo mgumu kabisa dhidi ya timu ya Simba, ikiwa ni mchezo wa raundi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2015 2016. Kama unavyoona wengi wamejaa hapa nyuma yangu wakiwa wana furaha wakiamini hii leo wataibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo, wakiwa wanaamini kabisa watarudi kileleni na kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu kama ilivyokuwa hapo awali kabla hawajatoa draw pamoja na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union. Tuwasikilize tuone wamejiandaaje na wanaamini vipi katika mchezo wa leo kama wataweza kuibuka na ushindi hii leo. Simba mnategemea mtaibuka na ushindi.
Leo nina furaha sana kwa sababu Yanga tunaenda kuchinja mnyama
Kwa nini unasema Yanga mtashinda?
na tuna furaha ya kutosha, tunaua na mnyama.
Nikushukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Musa, mshabiki wa Yanga Afrika, uko na manyoya kaliwa.
Hii leo mnaenda kukutana na Yanga, mnaenda kukutana na Simba katika uwanja wa Taifa. Mnadhani mnaweza kuibuka na ushindi?
Simba ni mtani wetu. Raundi ya kwanza nikampiga na leo nampiga tena kama kawaida.
Lakini Simba wanaonekana kuwa wamejiandaa vizuri. Mnaweza kupata ushindi dhidi yao kwa wameshinda michezo 6 kwa Simba.
Nachopenda mimi kwa Yanga kwamba ana beki wa kumzuia Simba na mpira ngoma.
Nikushukuru. Hii leo mnaenda kucheza na Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mnaweza kuibuka na ushindi? Hii leo mnaenda kucheza na Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Mnaweza kuibuka na ushindi?
Tunaona tutashinda tu goli 2-0.
Leo mnaweza mkapata ushindi katika mchezo wenu?
Mshindo goli 2. Mimi naitwa Ndaro, nimeacha kusafiri safari zangu za Nairobi kwa ajili ya mpira huu. Kwa hiyo mimi tutashinda goli 2. Nimeacha kusafiri kwa sababu kuna mpira na uhakika tutashinda.
Unawaambiaje mashabiki wa Dar es Salaam Yanga?
Mashabiki wasio tutashinda. Mimi sijasafiri kwa sababu kusikia kwa safari wala wapi wala wapi, kwa sababu nishuhudie mwenyewe tunamemuua mnyama.
Bana, kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga hii leo, mmejiandaje? Mnaweza mkaibuka na ushindi katika mchezo wa leo?
Tunaibuka na ushindi wa goli 1-0.
Kwa nini mnaibuka na ushindi wa goli 1-0 ikiwa mwanzo mliwafunga 2-0?
Timu wenzetu waganga kienyeji wamelogaloga sana, wamefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi wajiona wako vizuri, lakini sisi tuko vizuri zaidi. Tuko vizuri zaidi, tunaenda kuwaua goli 1-0 la uhakika, hatuna tabu. Ndio maana unakuta wana Yanga wote tuko pamoja kwa furaha kubwa. Kama unavyoona terminal.
Hawa ni mashabiki wa Simba kama ulivyoweza kuona wenzao wa Yanga hapo awali wakiwa na shamra shamra wakijiandaa kuelekea uwanja wa Taifa ambapo wanapigwa mchezo wao dhidi ya Simba, na hawa ni mashabiki wa Simba nao wanaendelea kuwa na shamra shamra wakijiandaa huku wakijiamini kuwa wataibuka na ushindi katika mchezo wa leo, na kila mmoja akijiamini kuwa ataibuka na ushindi wa bao nyingi, kama unavyoweza kuwaona wakiwa wamependeza, wamevalia jezi zao nyekundu, lakini wengine hivi wote wakiwa wanaamsha. Hawa ni wakali wa Terminal, ni wakata tiketi wa stendi hii hapa, wote wakiwa na uhakika kuwa wataibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo. Unaitwa nani?
Naitwa Abdu.
Kuelekea mchezo wa leo, kama shabiki wa Simba, mnategemea mtaibuka vipi?
Yale sisi kuchinja tu.
Kwa nini unajiamini kwa leo mtachinja?
Tunajiamini performance ya wachezaji wetu wako vizuri.
Okay, kwa upande wako dada, kuelekea mchezo huu wa leo, unaweza mkaibuka na ushindi?
Mimi naitwa Slati, tawi la Ubungo Bus Terminal. Yaani Yanga leo, yani wakae, yani leo, yani tunaaminia 100%.
Kwa nini unasema mnashinda 100%?
Yanga tunawajua jinsi walivyo.
Lakini kwenye mchezo wa kwanza waliwafunga bao 2-0.
Walibahatisha tu. Si asili yao, hana historia ya kutufunga sisi hata siku moja.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Hussein.
Kuelekea mchezo huu wa leo, nadhani mtaibuka na ushindi?
Leo nina imani nashinda.
Furaha mliokuwa nayo hapa mnaweza mkarudi nayo?
Leo narudi na furaha, naweza kwa narudi naye hapa hapa. Naongea tunashinda 2-0.
Kwa nini mnashinda 2-0?
Kwa sababu wachezaji wangu wote nawaamini.
Okay, nikushukuru. Bana, inakuwaje?
Poa, niambie.
Shwari.
Hawatufungi mara mbili.
Kwa nini hawafungi mara mbili ikiwa kikosi chao kiko vizuri?
Historia hiyo, yani nje ndani hawawezi
Sisi wanyama ndo tunaweza mnyama.
Kwa nini mnasema nyie mnaweza kufunga nje ndani ikiwa Yanga
Baba, tuko vizuri. Tuko vizuri, achana ile timu ya mzungu, tuna timu ya Mwafrika. Aibu bwana, ila aibu.
Bana, kuelekea mchezo huu wa leo, Simba unadhani anaweza kaibuka na ushindi dhidi ya Yanga?
Sijakuelewa.
Katika mchezo huu wa leo unadhani Simba anaweza kaibuka na ushindi dhidi ya Yanga?
Bao 2-0. Uwezo wa wachezaji pamoja na muungano wa klabu nzima, tupo juu na tutafanya vizuri na Simba inatisha.
Kwa nini Simba ishinde wakati mchezo wa kwanza mlipigwa bao 2-0 na Yanga iko vizuri?
Timu yetu ilikuwa na matatizo ya kocha, kwamba kocha wa kigeni alikuwa endani na mfumo wa Simba. Sasa tuna kocha mzawa, raia wa Uganda, anajua mfumo zaidi wa Kiafrika. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri, goli 2-0. Simba inatisha. Simba oye, Ubungo oye!
Hao ni mashabiki wa Simba wakijinasibu kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo, na kila mmoja akitabiri bao tatu, mwingine bao mbili, kila mmoja anafikiria kichwani chake anadhani ndicho ambacho kitakuwa. Lakini ni dakika 90 hapo jioni mida ya saa 12:30 tutakuwa tumeshapata jibu nani atakuwa anafurahi na nani atakuwa amenuna na nani atalala mapema katika siku hii ya leo.